Mwenyekiti wa kwaya, nakushukuru sana. Asante kwa viongozi wako wengine. Hili linanipa deni. Umeongea maneno mazuri ya hekima hapa, na mimi nikatamani kwamba nimpe udokta nini. Ni mtunuku. Kaongea maneno ya busara sana. Okay, niliwahi waza siku za nyuma kwamba huyu nimsomeshe chuo cha Biblia. Nafikiri wakati ukifika kanisa tutamsomesha huyu. Aende chuo cha Biblia asome, liwe tunda la kanisa. Sawa, amefanya vitu vikubwa sana.
Habari za wakati huu mtazamaji wa NVP Media, hapa tupo katika kanisa la TAG Calvary lililopo katika mtaa wa Majengo Mapya. Na leo kulikuwa na tukio ambalo kwaya ya Jehovanisi wamelifanya kwa kumpatia tuzo ya udaktari na uongozi bora, uongozi ambao umetukua kabisa mchungaji wao. Lakini nikasema nizungumze na mwenyekiti wa kwaya ya Jehovanisi, ni kitu gani ambacho hasa kimewasukuma mpaka akaamua kutoa tuzo hiyo? Mwenyekiti, habari?
Salama.
Upo salama kabisa?
Salama kabisa.
Kazi za Mungu zinakwendaje?
Tunamshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Unaweza kujitambulisha, ni jina lako ni nani?
Majina yangu naitwa Musa Anthony Muyatege, ni mshirika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Calvary Christian Center Tunduma, lakini pia ni mwenyekiti wa kwaya ya Jehovanisi. Yeah.
Naam, mwenyekiti, mmeamua kutoa tuzo ya uongozi bora kwa mchungaji wenu. Ni kipi hasa ambacho kiliwasukuma mpaka mkaamua kufanya hicho kitu?
Tumeamua kufanya hiki kitu kulingana na maongozi yake. Kiukweli ni mchungaji ambaye ana maongozi mazuri na malezi mazuri. Mimi ninayeongea hapa amenilea tangu nikiwa mtoto mdogo na mpaka nimefikia umri huu. Kwa nimeona vitu vingi kutoka kwake, ndio maana kimetusukuma sisi kama kwaya kumtunuku tuzo ya udaktari ya uongozi bora, lakini pia na utumishi bora.
Na mwenyekiti, katika kwaya ama katika makundi yote ile kunakuwa na watu ambao wale ni wapinzani, ukizungumza hiki anasema hamna hivi na hivi. Kwako wewe hajakupa ugumu sana katika kuleta ulivyoleta mjadala mezani kwa ama kwenye kwaya yako?
Namshukuru Mungu katika hili jambo. Kwanza tulianza na maombi. Kwa hiyo tunaamini katika maombi hakuna jambo linaloshindikana. Kwa hiyo baada ya maombi tukaingiza hoja iliungwa mkono na wanakwaya wote.
Na mwenyekiti, lipi ambalo unaweza kusema unajivunia hasa kuwa na kwaya Jehovanisi kama mwenyekiti?
Mimi najivunia kuwa kiongozi wa kwaya Jehovanisi na kuwa mwana Jehovanisi kwa sababu ni kwaya ambayo iko tayari kumtumikia Mungu wakati wowote na muda wowote na kwa mazingira yoyote. Hicho tu ndio ninachojivunia kuwa mwanakwaya wa Jehovanisi, lakini pia kuwa kiongozi wa kwaya ya Jehovanisi.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa TAG Calvary pamoja na Jehovanisi Choir?
Naomba tuendelee tu kuunga mkono juhudi na maono na malengo yote ya kanisa yakiongozwa na askofu wetu Daktari Amos Eliud Kalinga, kwamba kila jambo analolileta basi tujaribu kulifanya, maana maono yakitoka kwa Mungu huwa yanapitia kwake.
Asante sana mwenyekiti.
Amina.
Kazi njema.
Amina, amina.
Na mtazamaji wa NVP Media, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya Jehovanisi, lakini niko na baadhi ya wanakwaya ambao ni wanakwaya kutoka katika kikundi cha Jehovanisi hapa TAG Calvary iliyopo katika mtaa wa Majengo Mapya. Madam, habari?
Salama.
Pendeza.
Asante.
Unaweza kuniambia jina lako ni nani na nani katika Jehovanisi Choir?
Naitwa Sofia Isaka, ni katibu wa kwaya ya Jehovanisi.
Katibu. Katibu, natamani kujua ni unadhani ni kwa nini ulipewa majukumu mazito kama katibu? Je, makatibu wanakuwa na majukumu makubwa sana. Unadhani ni kipi hasa ambacho unaweza kuwa unajivunia kwa sababu ulipewa kuwa katibu?
Naweza kusema ni Mungu mwenyewe aliamua kuwa mimi niwe katibu wa kwaya ya Jehovanisi kwa sababu katika wanakwaya wengi Mungu akaona nichaguliwe mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Naam, katibu, mmetoa tuzo leo kwa mchungaji wenu na askofu. Ni kipi hasa ambacho unadhani kiliwasukuma nyinyi kama Jehovanisi na sio kwa zingine?
Tunashukuru Mungu kwa sababu askofu wetu Kalinga amekuwa ni mbeba maono sana kwa kanisa, lakini pia anatufunza vitu vingi, anatufundisha namna ya kufanya kazi. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Ana sababu zote za kupewa udokta.
Kuwa daktari.
Madam Success Beta, habari?
Salama, mimi niko poa.
Uko poa? Umependeza sana madam.
Nashukuru, ni kwa ajili ya Bwana Yesu.
Naam. Madam, leo mmetoa tuzo kwa mchungaji na askofu wa kanisa lenu. Nilitamani kujua ni kipi hasa ambacho kiliwasukuma nyinyi kama Jehovah Nisi mkaamua kumpatia mchungaji wenu tuzo.
Asante. Kilichotufanya ni kwamba tumetambua utumishi alionao mchungaji wetu. Ana nguvu ya uongozi, lakini anafanya mambo makubwa ambayo yanatufanya na sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo tukaona mchungaji wetu anastahili kuitwa daktari.
Ni kipi ambacho unajivunia hasa kuwa katika moja ya kwaya ya Jehovah Nisi?
Ninachojivunia ni utumishi uliotukuka, alafu pia tunazungumzia na maendeleo binafsi ambayo tunafanya miradi ambayo inatupelekea kama kwaya na pia mtu binafsi kuendelea kiuchumi.
Unamwambia nini mchungaji wako?
Namwambia mchungaji wangu kwanza namwombea. Namwambia kwamba aendelee mbele, aendelee kufanya mambo makubwa zaidi, kutimiza maono ambayo yuko nayo kwa ajili ya utumishi.
Asante sana, napendeza. Uhudumu mwema.
Asante, tunashukuru. Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru. Habari mama?
Nzuri.
Umependeza sana siku ya leo.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha jina lako ni nani na nani katika Jehovah Nisi Choir?
Mimi naitwa Veronica Msemwa, ni mwanakwaya.
Mwanakwaya. Sauti ya ngapi mama?
Sauti ya kwanza, ya pili.
Muonekana, najua watu wenyewe sura nyeupe nyeupe, sauti ya kwanza ya pili. Basi mimi napenda kufahamu nyinyi kama Jehovah Nisi Choir mna lipi la kujivunia kwa kuwa leo mmetoa tuzo kwa mchungaji wenu? Lipi ambalo mnajivunia sana kama Jehovah Nisi Choir?
Kipekee tunajivunia kwa kufanikisha hili zoezi kwanza tu la kumpa tuzo, kwa sababu ni mchungaji wetu, ni baba yetu, ametulea katika kiroho, lakini pia hata kikawaida tu ile majukumu ya kawaida, ukipata changamoto ni baba ambaye anasikia, ni mlezi mzuri. Kwa hiyo tunajivunia kumpa na tunashukuru kufanikisha hili zoezi tu la kumpa tuzo ya udaktari.
Unaweza kuambia nini wanakwaya wengine tofauti na kikundi chenu cha Jehovah Nisi na waumini waliopo katika kanisa la TAG Calvary?
Kikweli nawahamasisha kwamba kwa sababu sisi kama Jehovah Nisi tumeanza, basi na wao wanaweza kaja napata maono zaidi kupitia sisi. Tumeanza, wao wakaja na maono zaidi ya hayo kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji wetu, maana yule ni mchungaji wetu na baba yetu anakula madhabahuni. Kwa hiyo ni swala la kumtegemeza kila inapotoa leo, wanaweza kaja na maono mengine wakamtegemeza, ni furaha yetu.
Mimi natamani kusikia neno lako la mwisho nzuri kwa mchungaji wako. Ni lipi hasa? Mchungaji Kalinga.
Ninampenda sana na Mungu amuinue zaidi.
Amina, uinuliwe pia madam.
Amina.
Asante, kazi njema. Na mtazamaji wa NVP Media, hao walikuwa ni baadhi ya wanakwaya pamoja na mwenyekiti na katibu wa TAG Calvary, lakini hiki ni kikundi cha Jehovah Nisi. Hawa walikuwa wanazungumzia mazuri ambayo mchungaji wao ameyafanya, ameyatenda, na ndio maana wakaamua kumpatia tuzo ya udaktari pamoja na uongozi bora na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya katika kanisa hili, uchungaji, uongozi na vitu kadha wa kadha ambavyo ni vizuri. Ndio maana wakaamua kutoa kwa moyo na hali zote ambazo walizonazo kumtunuku mchungaji wao. Niseme hivi, sisi ni NVP Media, jina langu ni Christina Lighton. Asante.